Wanariadha wa masafa marefu hupendelea kusafiri siku chache kabla ya mashindano yao, na hapo awali shirikisho la riadha nchini limekuwa likikubali kikosi cha marathon kusafiri kulingana na siku ya mashindano. Mwaka huu ilionekana kubadili mtindo huo na wanariadha wote kusafiri siku moja, lakini baada ya majadiliano wanariadha hao sasa watasafiri tarehe 30.
Hawa wanariadha wa marathon watatoka hapa tarehe 30, waje walale siku moja, siku nyingine wafanye marathon.
Marathoners wanatakana kukimbia long distance every daily, so losing a lot of water also and changing the body, inakuwa ni kigumu kidogo.
Kikosi cha wanariadha wengine wataondoka wiki ijayo, na wikendi hii wengi wao wanafanya mazoezi ya mwisho nyumbani. Imekuwa ni muda wa mazoezi ambapo wanariadha wengi wamekubaliwa kufika kambini pamoja na wahiriki wenza wanaowapimia muda. Mkufunzi mkuu anatueleza sababu za kutoa uamuzi huu kambini wakati huu.
Kwa sababu kama wewe ni mzuri zaidi, tuseme msichana kama Vivian, kiasi chako cha kutrain na wanawake wengine hauwezi kupata, huwezi kufaidika zaidi. Lakini kukiwa na mwanamke na mwanaume ambaye ako na bio ya kadiri na unaweza kumkalia kidogo, ni mzuri sababu anakuvuta kidogo.
Tayari mwanariadha Paul Tanui aliyejiunga na timu hii akiwa amechelewa kuchukua mahala pake Wilson Kiprop, bingwa mbio za mita 10,000 barani, aliyejiondoa baada ya kuuguza jeraha, amefika kambini. Celestine Karoney, KTN leo Jumamosi.